Kwa hiyo leo tunakwenda kujadili namna gani ya kushinda changamoto ama dhambi fulani ambayo inakusumbua, ambayo imekuwa ikikutesa na umepambana kuishinda na unairudia, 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 unairudia. Kuna nyingine ambazo ni za uraibu, yani ni kama mtu yani bila kufanya hicho kitu, yani how feel free, lakini bado hiyo hali ikisha kuja kufanya kosa fulani au dhambi fulani. Najua zipo nyingi, kuna mtu mwingine hawezi kukaa bila kusengenya, kuna mwingine hawezi kukaa bila kuzini, anaweza kuangalia picha chafu, kuna mwingine, kwa kila mmoja ana mfumo wake wa maisha ambao unamwangusha. Nakumbuka pia moja wapo njia ambayo ilinisaidia, ambapo kuna kipindi fulani ni miaka kadhaa iliyopita, sio mwaka mmoja wala miwili, kadhaa, ambao nilikuwa na changamoto ya fulani katika maisha ya dhambi. Kwa sababu wote tunapitia historia ya maisha. Ni wasafiri actually, kusema I'm perfect. Lakini alifika kipindi ambacho katika kupambana na hiyo hali kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakusababisha unafanya dhambi fulani. Nikajitahidi kuviondoa vyote. Hiki unaondoa, hiki unaondoa, hiki unaondoa, lakini bado unafika mazingira unarudia tena dhambi ile ile. Unaacha, unapambana, unaomba, lakini bado unarudia kitu kile kile. Ikafika sehemu nikachoka. Nakumbuka kipindi hicho nikaamua kumwambia Mungu nimechoka. Yaani nimejitahidi, nimechoka, nimejitahidi kufanya hivi, nimechoka. Hii hali inarudia, yaani ni kwamba sitaki lakini najikuta ninafanya. Kwa nini naanguka kwenye dhambi mara nyingi? Nikafika sehemu nikamwomba Mungu anisaidie. Mojawapo ya njia ambayo Mungu anaitumiaga kwangu huwa ni ndoto. Kwa hiyo nikatumia message kwa njia ya ndoto ya kwamba okay, ninakwenda ilikuwa niseme tu ndoto yenyewe ilivyokuwa, kwa sababu sio kwamba itarudia na kama ikijitokeza kwako ni the same meaning au inamaanisha kitu kile kile, la hasha. Kwa hiyo hata kama niko kwenye maji, nimedumbukia kwenye maji mengi sana, ni bahari, alafu ni kwamba niko kwenye hatari, wakaja mamba. Yule mamba akuja kunitafuna, ile mamba kwa kinywa chake kile kirefu, tunafahamu mamba jinsi alivyo. Akawa ananisukuma, ananisukuma, manake hakuning'ata, alinisukuma, alinisukuma mpaka mwisho akanifikisha wapi? Nchi kavu. Ndoto ikaishia hapo, nikajua this is a message. Lakini nikaangalia na situation ambayo inapitia, nikagundua okay, hii hali inakwenda kuanguka tena. Kwa hiyo na pamoja na kwamba nakwenda kuanguka tena, lakini anguko langu litakuwa ndio kuinuka kwangu, maana yake utakuwa ndio ushindi, maana katika Biblia anaambiwa mwenye haki anguka mara saba akainuka tena. Kwa hiyo kweli nilijitahidi, nilishindwa, na mwisho siku nikabidi nikubali nidumbukie kwenye ile kosa tena au kwenye ile dhambi tena. Nilivyoinuka, niliinuka kwamba Mungu wewe ndio unaweza ukanishindia. Na hili nalaacha kulipigania from today. I give up. Wewe nisaidie. Sijui nguvu ilitoka wapi, lakini hiyo hali ilishindwa kabisa. Yaani haikurudia ile hali ya kwamba ni mtumwa tena wa ile dhambi, ikawa imeisha. Kilichobaki ikawa ni ile uchaguzi wa kufanya. Yaani ni kwamba unachagua kufanya. Unajua mfano kuna mtu ambaye yaani sio asili yake kutukana, lakini anaweza akafika mahali akachagua kutukana, sio kwamba kalazimishwa ila amechagua. Mfano kama Adamu na Hawa kuanguka kwa dhambi pamoja kudanganywa na yule mwovu Ibilisi, ni kwamba walichagua, hawakuwa na hali ya mwelekeo wa kufanya kile kitu. Yaani kwamba wangeweza kuacha ama kufanya, lakini kwa kuwa walichagua, Hawa alichagua kufanya hivyo na Adamu akachagua, japokuwa Hawa alidanganyika, lakini Adamu alichagua mwenyewe. Kama ukisoma kwenye Biblia utapata hali kamili ya hiyo jambo. Kwa hiyo sasa mfano wewe unapitia dhambi fulani, siwezi kujua ni dhambi ya namna gani, lakini naamini ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu fulani leo ambaye amekata tamaa, ameshinda. Mwingine anafika wakati ambapo anaona bora niache kwenda kanisani. Pamoja mimi nilipitia kwenye hali hiyo, lakini sikuwahi kufikiria, nilijaribiwa lakini sikufanya kuacha kwenda kanisani. Nilienda, yani hivyo hivyo, pamoja sometimes unapewa somo, unahubiri, lakini still unajua unachokifanya nyuma ya pazia ambacho watu hawajui, unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni hali sema okay, hii ni kama aina fulani ya unafiki, lakini nikasema nikishindwa nikakaa, maana yake ninamruhusu adui anishambulie zaidi na kutekwa mateka kabisa. Mwisho siku ndio madhara ya kwamba unapotenda dhambi fulani ukaacha kwenda kanisani, kwamba yule adui ambaye ni Ibilisi ama kwenye vita, ni kwamba unapokuwa unashambulia kati ya nchi fulani na nchi fulani, ni kwamba kinachotokea ni kwamba wanateka nyara sehemu fulani, wanasogea kama tumefuatilia taarifa za habari gundua hao waasi wanaofanya, wanateka sehemu fulani, wanaendelea kupambana vita, wanateka sehemu nyingine. Kwa hiyo Ibilisi anavyo kuteka sehemu fulani ni kwamba ukigive up, kumwachia nafasi ya kwamba wewe nimeshashindwa, anateka sehemu nyingine, anateka sehemu nyingine, mwisho wa siku unakuwa mtumwa wake moja kwa moja. Kwa ndio kitu ambacho niligoma kufanya. Na wewe unaweza kufanya hivyo, endelea kwenda kanisani. Mwisho wa siku nitakuonyesha njia gani ambayo ni rahisi ambayo inaweza kusaidia kushinda. Na kitabu cha Hesabu, Biblia kitabu cha Hesabu sura ya 21, kuna kitu fulani hivi ambacho kinaweza kukusaidia kushinda dhambi. Wana Israeli walikuwa wanasafiri, unafahamu, Walikuwa na changamoto nyingi sana, lakini mojawapo walikuja kumnung'unikia Mungu, na Mungu akaruhusu nyoka wa moto wakatoka wakashambulia ama wakawang'ata, au wengine wanasema kugonga. Mwisho wa siku wale watu wakawa wanakufa. Na wale nyoka wa moto haimaanishi kwamba kuwa ni nyoka wenye moto, ila wana sumu kali sana ambayo unaweza kuifanisha na moto. Kwa nyoka ambaye kugonga umalizi ni dakika 5 hata ziishi, umeshaondoka. Kwa sababu kuna aina nyoka mbalimbali na kila nyoka na nyoka wale wana sumu tofauti. Kuna wengine ambao wana sumu kali sana. Hawa nyoka walikuwepo jangwani, lakini Mungu kwa kuwa alikuwa amewafunika wana Israeli na uvuli, hawakuweza kung'atwa na hawa nyoka. Kwa hiyo baada ya kunung'unika, Mungu akawa ameondoa uvuli wake. Ndio maana katika maisha hatutakiwi kunung'unika, ila kumwomba Mungu katika hali na kumshukuru kwa kila nini, kwa kila jambo. Okay, sasa kilichotokea ndio hicho. Nyoka akawa anang'ata, lakini Wanaisraeli wakamlilia Mungu na Musa pia akamlilia Mungu, kama Mungu asaidie. Na Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, amuinue, na atakayekuwa amemwangalia, atakayekubali kumwangalia atapona. Na ukisoma mstari wa 9 anasema Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Kwa hiyo ile sumu ilikuwa neutralized. Kwa hiyo iko hivi, kama unateseka na dhambi fulani katika maisha na umetafuta kuishinda na umeshindwa, njia pekee ambayo inaweza kukusaidia ni kumwangalia Yesu Kristo, ni kumwangalia Mungu. Unamwangaliaje? Sasa sema okay, nikimwangalia ninashinda. Naangaliaje alafu ili dhambi itoke ndani yangu? Kwa kadri unavyotazama unabadilika. Yaani kwa kutazama unabadilika. Ukiangalia mtu ambaye anaangalia sana video za vita, utamwona tu maisha yake yamekaa kivita vita. Mtu anayeangalia maua, anayetunza maua, ana aina fulani ya maisha fulani hivi ya kujalijali sana, kwa sababu anachokiangalia kinamfanya vile alivyo. Kwa hiyo ikiwa unataka kuwa kama Kristo, unataka kuishi maisha yenye haki, huhitaji kujitahidi ili kubadilika, ila unahitaji kuangalia ili kubadilika. Unaangalia vipi? Ni kumwangalia Kristo, unabadilika. Manake unapotazama kuna nguvu ambayo inatoka mahali inakuja kukusaidia, ambayo inakubadilisha moja kwa moja. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu kuna watu ambao wamejitahidi kuacha dhambi fulani na wameepuka yale mazingira kabisa, akasema mimi ni mshindi katika dhambi. Lakini akiingizwa tena katika yale mazingira, kuna mwamko au kuna msukumo mkubwa sana ambao yeye hawezi kuupinga, unamwangamiza. Ni sana kijana mwaminifu kwenye shule za boys, kijana wa kiume lakini anakaa kwenye shule za boys na anasema mimi ni mwaminifu, siwezi kuzini. No, ni kwamba hayuko na mazingira yanaweza akamtia kumwamsha ile kitu alionayo ndani yake. Kwa hiyo ndio maana anahitaji kumwangalia Kristo ili ubadilike. Unapobadilika moja kwa moja ni kwamba unapata ushindi dhidi ya dhambi unaotokea ndani. Ndio maana sasa ukimwamini mwana wa Mungu au ukiamini kweli ambaye ni Kristo Yesu kweli mwenyewe, ni kwamba atakubadilisha na atakuweka huru. Na mwana akiweka huru unakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo unapomwangalia Kristo unabadilishwa. Sasa unaangalia nini? Neno la Mungu ndio jibu la maisha yetu. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto sura ya 3, kuna kitu fulani hivi ambacho kitakusaidia. Wakorinto wa pili 3:18 anasema hivi: lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata nini? Utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Hasa hapa katika kioo ukisoma Amplified Bible anakuambia katika kioo the word of God. Yaani neno kioo ni neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo kwa kuangalia hicho kioo ambacho ni neno la Mungu, unabadilishwa na kufanana hicho nini? Kioo. Maana yake kuna utukufu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema hivi, utukufu utokao kwa Bwana aliye nini? Aliye Roho. Kwa hiyo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa kuangalia neno la Mungu, unabadilishwa kutoka katika hali moja unayokuwa nayo na kuingia katika hali nyingine. Hivyo kama unapambana na dhambi, hebu chukua neno la Mungu, soma, hata kama uelewi, Mungu nisaidie. Endelea kusoma, tumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, tumia muda mwingi kutafakari mambo ya Mungu. Punguza kama unatembea social medias, muda wote kwenye WhatsApp, Instagram, Facebook, Snapchat na mitandao mingine unaijua. YouTube unaweza ukawepo, lakini upo unaangalia mambo mengine ambayo muda mwingi hayafai. Punguza kuangalia hizo scandals za wasanii, kuangalia nini? Tumia muda kuangalia neno la Mungu, kusikiza nyimbo za utulivu, nyimbo za rohoni za utulivu. Unasikiliza. Mara nyingi sana wanatumia muda mwingi kusikiliza hizo instrumentals za kiroho. Kwa hiyo tumia muda mwingi kusikiliza, kuangalia video za kidini. Kwa hiyo kwa kutazama huku ukimwomba Mungu unabadilishwa, na mwisho wa siku hiyo hali inaondoka yenyewe kiasi kwamba huna mvuto tena utakao kusukuma kufanya, na wewe unakuwa huru. Maana yake unakuwa huru na unakuwa huru kweli kweli. Haimaanishi kwamba hutaitenda tena. Ni kweli hutaitenda tena ikiwa utaruhusu Kristo atawale maisha yako. Lakini Hakuna kukulazimisha kuifanya, na yale mazingira hata yakijitokeza tena aliyokuwa anakusababisha hutaweza kuitenda tena, isipokuwa kama tu yale mazingira hujayatengeneza. Unajua kuna mazingira umeyatengeneza mwenyewe. Mfano mtu ni mtumwa kuangalia picha chafu, lakini amewekwa huru na alafu anakwenda kwenye zile, anatafuta zile nini, zile sites. Ni kama unatengeneza mazingira ya kufuta. Ni kama unaweza ukazitembelea ukaharibu surely, lakini una haja kwa sababu you are free. Na ikitokea ukakutana na mazingira ambayo hujayatengeneza, mfano umeingia kwenye website unasoma, alafu ile picha ya vile inajitokeza ya kitu kile ambacho ulizoea kuangalia kipindi kwa mtumwa, haimaanishi kuangalia vile vile inakupelekea unafanya, kwa sababu huko huru unasema okay, this is of the devil, unaachana hii ya shetani, unaendelea na kitu kingine, na wala ubongo uwe concentrated kwa hiyo, kwa sababu ushakuwa huru. Kwa hiyo ndio maana unaweza kumwambia Mungu akusaidie. Ni hali ambayo ni njia ambayo inisaidia kwa kweli kupata ushindi wa dhambi za namna nyingi, na vita inaendelea, na ndiyo njia ambayo Mungu anahitaji tuitumie. Kwa kutazama tunabadilishwa, sio kwa kupambana tunabadilishwa. Na hata ukikuta mtu ameteswa na dhambi, hakuna sababu ya kumlazimisha kama wewe usiangalie kitu sana, usifanye hivi, ni kwamba yule mtu atajizuia kufanya, lakini ndani ni yule yule, na mbinguni hawezi kwenda kwa sababu dhambi imo ndani yake. Dhambi imo ndani yake, ameizuia kwa mazingira. Unaona, ila ile dhambi iko ndani yake. Kwa hiyo sisi inabidi tudumu kumwangalia Kristo na kuomba neema, kwa sababu hatubadilishwi kwa nguvu zetu, tunabadilishwa kwa neema ya nani? Ya Mungu, kwa sababu anayepeleka kuishi na sisi ndiye anaenda kuishi na sisi, anatujua vizuri na anatakiwa kutubadilisha ili tufai kuishi naye. Kwa hiyo ukitaka kujibadilisha, kumbuka hutaweza kwenda mbinguni, kwa sababu wewe yule anayekwenda kuishi na wewe anakujua vizuri, anajua ndani yako kuna nini. Kwa hiyo ni vizuri kubadilisha na utapata ushindi kabisa na hautafeli. Asante kwa kutazama video hii. Ikiwa uko na swali, unaweza ukatuma swali lako kupitia namba ya simu 0769 55 806 ama 0769 55 80 06. Namba hiyo moja inapatikana kwenye WhatsApp na inapatikana kwenye njia nyingine za mawasiliano kama hizo. Ni mtumishi wako Emigidius George. Na pia kitu cha muhimu naweza kuambia ni vizuri usitume message. Ni vizuri ukipiga au ukituma message kwa njia ya WhatsApp. Sitajibu abruptly, lakini nitaijibu kwa sababu kwenye WhatsApp zinakuwepo na naweza kufanya follow up ya kile ambacho tumewasiliana, lakini bado pia ni njia sahihi kuliko ya message, kwa sababu naingia message nyingi za nini za nini. Kwa hiyo ninapoamua kama ni muda wa kudeal na hizo message inakuwa rahisi sana, sizi confuse. Kwa hiyo piga simu ama tuma message ili tuweze kusaidiana kuombeana. Ikiwa unahitaji jambo labda tunaombeana, au sema nitakuombea, no surely sio kama Mungu ananipenda mimi kuliko wewe, no, Mungu anatupenda wote, ila labda tukashirikiana kwenye maombi ya jambo fulani, tunaombeana na kutiana joto katika Kristo. Hii ni safari, hakuna sababu ya kuumana, hakuna sababu ya kugombana, hakuna sababu ya kutukanana, hakuna sababu ya kuwekeana uadui, ili mradi tu wote tunakwenda sehemu moja, tunakwenda kwenye mbingu moja. Adui yako uende naye mbingu moja haitakalika, inabidi kila mmoja abaki ama wote wabaki. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuombeana, kutiana moyo, ili mwisho wa siku tufike wapi? Kule tunakotakiwa kwenda. Asante kwa kutazama. Ikiwa umevumilia kuangalia video hii mpaka mwisho, Mungu akutie nguvu na akubariki katika changamoto unazopitia, ni katika jina la Yesu. Amen.